Na tunakutana na shabiki mwingine hapa Da Young Africans.
Ya.
Bwana, hii ni nyundo au?
Ndio. Hii ni nyundo mzee mwenzangu. Hii ni nyundo mzee mwenzangu kama kawaida.
Na kazi yake
Kazi yake kama kawaida kumgonga mtani.
kumgonga mtani. Na mmesema kauli mbiu yenu ni kwamba mnagonga kichwani tu safari.
Kichwani, kichwani, hamna sehemu nyingine kichwani, yani mnamaliza kabisa.
Na wapinzani wenu wamekubali kauli mbiu yenu, wamesema fresh tutawaletea kichwa mkiponde.
Lazima na mambo yenyewe umeyaona, kikosi yenyewe umekiona juzi ile, hamna chochote pale. Kwenda kugonga sisi hatuna habari wala nini. Tunagonga tunamaliza.
Sawa, kwa kile kikosi tulichokiona wapinzani wanasema kwamba wameficha baadhi ya mifumo kwa sababu yenu tarehe 16.
Sawa sawa. Hakuna chochote pale, mambo niliona mambo ni yale yale kwa sababu kocha ni yule yule na mbinu ni zile zile, hajabadilika wala nini yani. Hana jipya na wenyewe wamekiri kabisa kwamba kocha wao hana jipya. Ndio nakwambia.
Sio kama wameficha mfumo kwa sababu yenu.
Hakuna chochote, mfumo chochote pale kwa sababu wachezaji ni wale wale na tumeona mbinu zote ambazo zimefanyika mwaka jana ndio zile zile na msimu unazijua ni zile zile. Sina kwenda kugonga ninamaliza kama kawaida.
Sawa. Kwa wale wachezaji wapya na usajili ambao mmefanya Da Young African msimu huu, unafikiri kuna mabadiliko katika kikosi chenu ambacho kitawapeleka mbali kimataifa?
Mabadiliko ni makubwa mno, mabadiliko ni makubwa mno, na kama ulishaona ule mpira tuliocheza Uganda kule umeona mabadiliko na mambo yaliyofanyika ni makubwa mno. Sasa mimi tarehe 16 bwana wewe, sioni kama mtu anatoka mahali hapo yani. Watu waliofanyika makubwa zaidi ya yaliyofanyika kipindi msimu uliopita.
Sawa, nikutakia kila la heri bwana.
Asante sana.